Shemeji. Karibu.
Karibu kipenzi.
Shemu, uko poa?
Niko poa, karibu.
Asante.
Sasa rafiki yangu mimi ngoja mimi niende kwa kweli. Unajua muda huu ndio umefika. Nitarudi kukuona hata baadaye.
Haya, karibu tena.
Ah, wewe hata usijali.
Shemu. Mbona haraka hivyo?
Ah, Shem, unajua huu ndio muda wa kupika, alafu sisi ndio wasichana wa nyumbani.
Haya, sawa.
Kwa hiyo nitakuja kumuona siku nyingine.
Ungekaa kwanza basi.
Amna. Ngoja mimi niwaache kwanza.
Ah, sawa, karibu tena.
Haya, Shem, kwa herini jamani.
Na haya, sawa.
Haya.
Tuandae chakula. Mungu Baba mbinguni, bariki chakula hiki, bariki aliyekiandaa na wanaoenda kutumia. Tunaomba haya kupitia jina la Mwanao Yesu Kristo. Amen.
Amen. Dada, ujue unga umeisha.
Sawa. Nashukuru kwa kuwa mmenipa taarifa mapema. Kwa kuwa mahindi yapo ndani, basi Kandege atapima debe moja aende hapo jirani akasage. Si ndio mdogo wangu Kandege?
Sawa. Lakini dada, unajua muda wa kwenda tuition umekaribia.
Ndio, nafahamu hilo Kandege.
Sina wasiwasi. Sije nikachelewa kwenda kule nikakosa mambo mengi.
Hapana. Mimi nakuaminia. Zimebaki robo saa tu. Dakika 5 mdogo wangu. Utamaliza kila kitu.
Zinanitosha sawa.
Sawa. Tuendelee kula.
Dada, leo nilienda kwa Kendrick kumuomba aachane na bangi na pombe. Akanikubalia, akaniahidi kuwa ataacha. Huwezi amini yani.
Jessica mdogo wangu. Kendrick. Kendrick nayemjua mimi hawezi kuacha bangi, pombe wala sigara. Kendrick sijamjua leo. Nimeanza kumjua toka akiwa kijana mdogo. Sijui unanielewa?
Dada, naomba unipe siku hizo 3. Tumuone hali yake itakavyokuwa, kama atabadilika. Na kama ananipenda kweli atabadilika. Asipobadilika basi mimi naachana naye.
Narudia tena. Kwa kuwa huo ndio uamuzi wako, umeoamua wewe. Mimi siwezi kuingilia. Mimi nasubiri tu niwaone mwisho wenu mzuri. Siwezi kuwaingilia.
Haya sawa, hamna shida.
Basi tuendelee kupata chakula.
Naona umekuja kunitembelea kabla hujarudi chuo.
Ndio mama mdogo, nimeamua nije kukutembelea. Lakini nitakuwa na wewe kwa hizi siku mbili tatu.
Haya, nimefurahi. Karibu eh.
Asante.
Haya, ngoja mimi niandae chakula cha mchana.
Sawa.
Weka unatumia tumia pia jisikie uko huru eh.
Sawa.
Ah.
Moyo, we moyo, moyo, nataka nini moyo, nataka nini moyo, moyo. Wanadamu wamekujeruhi moyo, maisha nayo yamekujeruhi moyo, moyo. Yeah. Umekosa amani na umekosa na ndoto. Hey, oh. Umejeruhiwa moyo, umejeruhiwa moyo, umejeruhiwa moyo. Yeah.
Karibu mpenzi.
Kathy, mbona umelala juani? Tatizo nini?
Najihisi homa.
Umetumia dawa?
Hapana, sijatumia.
Tafuta nani suluhisho ya yote
Lakini kwa kuwa umekuja, naomba ukanichukulie dawa nimeze.
au dawa ya tiba ya
Chumbani pale karibu na kitanda, mezani.
moyo.
Sawa.
Yeah. Umejeruhiwa moyo, umejeruhiwa moyo, yeah. Yeah. Umejeruhiwa moyo, umejeruhiwa
Oh, shemeji.
Eh, shemeji.
Karibu.
Asante, samahani shemeji kwa kuchelewa.
Usiwaze. Ingawa nimekusubiri sana. Niambie.
Ah, poa tu shemeji.
Vipi shemeji? Umefikia wapi swala lao?
Kuhusu swala letu, hata usiwaze.
Ndiyo.
Nimejaribu kuongea na mdogo wangu Jesse. Nimemuelezea kila kitu na ameweza kunielewa.
Oh, vizuri. Nafurahi sana kusikia hivyo. Mimi nilichokuwa naona uweze kunikutanisha na mlengwa mwenyewe ili niweze kuzungumza naye vizuri. Sio unaonaje?
Kuhusu hilo hata usiwaze. Sijui unataka uonane naye lini.
Mimi nafikiri nitakucheki kwa njia ya simu ili nijue lini naweza nikawa na muda. Nitakwambia.
Basi sawa, ni wewe tu unakaribishwa nyumbani.
Sawa. Ila mimi ningependa nionane na mlengwa pale nyumbani.
Usijali, karibu.
Asante.
Sawa shemeji. Ngoja mimi nikuache. Nataka nipite sokoni kwa ajili ya maemezi.
Sawa. Safari njema.
Haya, kwa heri shemeji.
Haya.
moyo, we moyo, moyo. Nataka nini moyo, nataka nini moyo, moyo. Wanadamu wamekujeruhi moyo, maisha nayo yamekujeruhi moyo, moyo. Yeah. Umekosa amani na umekosa na ndoto. Hey, Umejeruhiwa moyo, umejeruhiwa moyo, umejeruhiwa moyo, yeah.
Asante.
Kasi.
Nabe.
Utatumia panado mpaka lini? Unahisi panado zitakutibu ugonjwa wako?
Lakini zitanisaidia.
Sawa. Kwa umesema unajisikia vibaya. Ngoja niende jikoni kakuandalia chakula.
Ah, sawa.
Lakini nakuomba toka hapa juani nenda ukalale ndani. Sawa.
Sawa.
Tafuta nani suluhisho ya yote, we moyo au dawa ya tiba yako, we moyo. Yeah.
Kendrick, unapokuwa ukivuta sigara zako unapata faida gani?
Napovuta hii sigara huwa najisikia vizuri sana na nafanya mambo yangu kwa weledi, ila endapo napoikosa hii sigara huwa najisikia vibaya, nashindwa hata kufanya kazi zangu.
Lakini kumbuka ni hatari kwa afya yako.
Nalitambua hilo kitu. Vipi? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa mama mdogo, nilikuwa sipo.
Juzi nimepita mahomeboy kwenu pale, nimejaribu kutizama, sikufanikiwa kabisa kukuona. Unajua nimesha kumisi. Tunavyokuwa tunakaa hivi, tunazungumza, tunabadilishana mawazo. Nimemisi sana afu nimekumisi.
Mimi mwenyewe nilikuwa nishakumisi pia. Sema kwa hizi siku mbili tatu niliamua nikamtembelee mama mdogo.
Sawa. Karibu. Karibu. Jessica, karibu.
Kendrick, nashukuru sana, nashukuru pia, asante sana.
Hapana. Jessica. Jessica.
Umejeruhiwa moyo, umejeruhiwa moyo, umejeruhiwa moyo, yeah.
Kendrick, mbona umepomwona Jessica umetupa sigara yako? Kwani yeye polisi?
Hapana. Jessica ni mwanamke ambaye nampenda sana. Na isitoshe nimeshamwahidi kuwa taacha kutumia sigara na bangi. Na alivyotukuta hapa tunazungumza, afu mimi nikiwa natumia sigara, akajisikia vibaya sana na ndio maana akaondoka.
Hata mimi sipendi unapovuta sigara zako. Haya, kwa heri.
Basi poa, haina noma.
Ah.
Asante za hapa.
Ni nzuri. Mnaendeleaje nyumbani?
Sisi wazima, hofu ilikuwa kwenu.
Na sisi tunamshukuru Mungu. Tuko vizuri.
Kasi, nimekuja kuna kitu nataka tuongee.
Ndio.
Si unajua lakini mimi ndo mama yake na Bi.
Ndio.
Vizuri. Kuna kitu nataka kuongea na wewe.
Sawa, nakusikiliza.
Unajua zile siku ambazo nilikuwa nakuja kukujulia hali hapa?
Ndio.
Kipindi unatapika tapika, kuna kitu nilihisi. Dalili hizo ni dalili ambazo zinaonyesha mwanamke akiwa mjamzito.
Mama,
Abe.
mimi mbona sina hali hiyo? Nilikuwa nasumbuliwa na minyoo tu mama. Mimi sikuwa na mimba.
Kweli?
Kweli, na nilitumia dawa. Mpaka sasa niko vizuri.
Umejuaje kama huna mimba ilikuwa ni minyoo?
Minyoo ilikuwa inanisumbua kwa muda mrefu sana. Ndio maana nipo nakwambia nilikuwa nasumbuliwa na minyoo.
Ulishawahi kufanya vipimo vya mimba au minyoo?
Ndiyo, nishawahi.
Basi sawa, kumbe ilikuwa hofu yangu mwanangu. Na nakupenda sana. Lakini hii minyoo imekukongoloa.
Vipi kwani mama? Kuna tatizo?
Dalili nilizokuwa nazihofu, nilijua kabisa una mimba. Nilikuwa nishaanza kufurahi, najua na mimi nakaribia kupata mjukuu.
Usijali. Tumuombe Mungu, utapata mjukuu.
Basi sawa, ni jambo tu la kumuomba Mungu.
Tafuta nani suluhisho ya yote, we moyo au dawa ya tiba yako, we moyo.
Mungu wangu, ina maana mama ameshajua kila kitu. Mbona ameanza kunikagua? Kwani inaonekana kama nina mimba? Sijui nitaweka wapi sura yangu akijua. E Mungu wangu, nitafanyaje mimi?
Moyo, we moyo, moyo, nataka nini moyo, nataka nini moyo, moyo. Wanadamu wamekujeruhi moyo, maisha nayo yamekujeruhi moyo, moyo. Yeah. Umekosa amani na umekosa na ndoto. Hey.
Kuita wewe. Nini shida?
Dada, Kendrick.
Kendrick amefanya nini?
Nilienda nyumbani kwa Kendrick nikamkuta na mwanamke mwingine. Isitoshe nimemkuta na msokoto wa bangi anavuta. Mimi sielewi dada, sielewi.
Si nilikwambia? Kila siku Kendrick, Kendrick. Yule sio mwanaume sahihi kwako. Pole sana mdogo wangu. Kila siku Kendrick, Kendrick. Yule sio mwanaume sahihi kwako. Achana naye. Ona sasa leo kukuta.
Nimekuelewa dada. Mimi kumwacha nitamwacha kuanzia leo. Japokuwa mioyo yangu inaniuma, kumwacha mimi siwezi bado, mimi bado nampenda.
Umekosa amani na umekosa na ndoto. Hey, oh. Umejeruhiwa moyo, umejeruhiwa moyo, umejeruhiwa moyo, yeah. Umejeruhiwa moyo, umeumizwa moyo, moyo, yeah.